Lingine ambalo wanachama walikuwa wanaliuliza na ni muhimu kuelekea kwenye mchezo huu dhidi ya Mamelodi. Mwenyekiti, unatangaza lini viingilio vya kwenda kumchinja Mamelodi Sundowns katika mechi ambayo mashabiki, wanachama na wapenzi wa Young Africans wamenionyesha kwamba hamasa yao ni kubwa kweli kweli msimu huu? Basi mechi hii ya Mamelodi Sundowns ni mechi namba 1. Kwa sababu sisi tumecheza mechi ya ligi, baada ya mechi ya ligi kuisha, wote walikuwa wananitumia message, walikuwa wanipigia simu, walikuwa wanauliza tunaanza lini mchaka mchaka wa kwenda kumchinja Mamelodi Sundowns. Waliokuwa mikoani wanataka wajue tiketi mapema, wajue bajeti yao ya kusafiri wanaiandaa vipi. Na mimi mwenyekiti wa wasemaji nikaenda kuzungumza na mtendaji mkuu wa klabu yetu mzee wangu Andre Mtine, na yeye akaenda kuzungumza na kamati yetu ya utendaji, na tukakubaliana kwa pamoja tutangaze viingilio mapema ili sasa wanachama, mashabiki na wapenzi wa klabu ya Young Africans ambao wana mpango wa kusafiri waje mapema na wapange ratiba zao mapema na bajeti yao waijue. Lakini kwa wale wa Dar es Salaam pia na wao wawe kwenye utayari wa mchezo huu. Sasa hapa nichukue fursa hii kuwatangazia viingilio vya mchezo wetu wa robo fainali kati ya Young Africans dhidi ya Mamelodi Sundowns. VIP A ni shilingi 30,000. VIP B ni shilingi 20,000. VIP C ni shilingi 10,000. Mzunguko. Na hapa kabla sijawatajia viingilio au kiingilio kilichoamuliwa kwenye mzunguko, nianze kuwaambia kwa ndugu zangu wana Yanga, lakini pia nizungumze na Watanzania kwa ujumla wapenda mpira. Wote tunakubaliana kwamba hii ni mechi kubwa. Sio tu hapa Tanzania, ni mechi kubwa zaidi barani Afrika kwenye robo finali. Hii ni fact. Mechi ya Yanga dhidi ya Mamelodi Sundowns ndiyo mechi kubwa zaidi kwenye quarter final ya CAF Champions League season hii. Na wote tunakubaliana kwamba kipindi hiki ambacho mechi hii imepangwa, imani zote mbili, kwa maana ya Waislamu na Wakristo. Waislamu tupo kwenye ibada ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, lakini Wakristo ndugu zetu wapo kwenye ibada ya funga ya Kwaresma. Jumamosi ambayo mechi hii itapigwa, kesho yake itakuwa sikukuu ya Pasaka, kama sijakosea vizuri. Itakuwa ni mkesha wa kuamkia sikukuu ya Pasaka. Lakini kwa sisi Waislamu, hii Jumamosi tutakuwa tunakaribia kuingia kwenye kumi la mwisho la kumaliza mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa maana yake hapa sasa, kwa sisi Watanzania wote tutakuwa tunawaza kuhusu familia zetu, sikukuu, tunajiandaa na sikukuu, tunajiandaa na sikukuu ya Eid au anajiandaa na sikukuu ya Pasaka. Hiyo ni sababu ya pili. Sababu ya tatu, vitu tulivyoconsider kabla sijawatajia kiingilio cha mzunguko. Sababu ya tatu, ndugu zangu wa Tanzania, mechi hii inakwenda kupigwa saa 3 kamili usiku. Mechi hii ikiisha, maana yake inaisha saa 6 kasoro, usiku mwingi. Sisi wote tunajua saa 6 usiku ikishafika, usafiri pia wa umma unakuwa umeshapungua kwa kiasi kikubwa. Kwa maana yake Watanzania wengi watakaokuja Benjamin Mkapa itawalazimu kama sio kukodi bodaboda au waanze kurequest usafiri binafsi warudi makwao, kwa sababu usafiri wa umma kwa muda huo utakuwa umeshastopisha kazi zake kwa kiasi kikubwa. Tulivyovizingatia vitu hivi vitatu, tukakubaliana kama Young Africans, ni kweli ni mechi kubwa zaidi barani Afrika, ni mechi ambayo kila mtu anamnayo, ni mechi ambayo watu wengi wanatamani kuja kuiona. Sisi tukasema hii ni club ya wananchi, tusiitumie mechi hii sasa kumaliza matatizo yetu tukawaumiza wananchi.
Hii ni mechi ya wananchi na tuwape wananchi mechi yao. Tusitumie mechi hii kwenda kumaliza shida zetu za kuiendesha klabu, tukawanyima watu haki yao ya kuja kuenjoy mechi kubwa ya robo finali. Tukawanyima wananchi kiu yao ya kutimiza ndoto zao za kwenda kuishuhudia mechi kubwa zaidi barani Afrika pale Benjamin Mkapa. Rais wa klabu ya Young Africans, kamati yake ya utendaji wakakubaliana VIP A iwe 30,000, B iwe 20,000, C iwe 10,000 na mzunguko iwe bure. Narudia kuwatangazia 30,000 kwa VIP A, 20,000 kwa VIP B, 10,000 kwa VIP C na mzunguko ni bure. Kwa hiyo nichukue fursa hii kuwakaribisha Watanzania wote Benjamin Mkapa siku ya Jumamosi inshallah tarehe 30. Tunawakaribisha kuja kuishangilia klabu inayoitwa Young Africans Sports Club. Tunawakaribisha kuja kutafuta heshima ya mpira wa nchi hii. Mafanikio ya Yanga kwenye mchezo huu hayatakuwa sifa tu kwa Yanga peke yake. Mafanikio ya Yanga kwenye mchezo huu ni sifa pia kwa taifa letu. Ni sifa pia kwa mpira wetu na ligi yetu kwa ujumla. Mmeona jitihada mbalimbali zinazofanywa na viongozi wa serikali. Mmeona jitihada mbalimbali zinazofanywa na viongozi wa mpira, TFF, bodi ya ligi na stakeholders wengine. Lengo lao kubwa ni kutafuta heshima ya Tanzania kwenye ramani ya mpira barani Afrika. Na hiyo heshima inawekwa na sisi wa Tanzania wote. Uongozi wa Young Africans, nimetoka kuwaambia hapa, ungekuwa ni watu wa tamaa tamaa, watu wa kuchungulia fursa, wangepiga viingilio hapa tungetafutana. Lakini kwa sababu na wao interest ya nchi ipo kwenye vifua vyao, wanatambua uwepo wa Watanzania pale Benjamin Mkapa kwa wingi wake utakwenda kuongeza chachu ya wachezaji wetu kupambana kupata matokeo mazuri. Wakaamua kuacha hiyo interest ya fedha na kuamua kuchagua mpira ushinde kwa watu waje wengi kuishabikia Young Africans. Hii ni fursa adhimu tumeipata ndugu zangu wa Tanzania. Kuiona mechi ya Yanga na Mamelodi thamani yake ni kubwa, lakini kwa sababu ya upekee huo uongozi umeamua mzunguko ambako wanaingia watu wengi zaidi kuwe bure. Kwa hiyo tujiandae mapema iwezekanavyo. Hicho kiasi ambacho ungekitumia kulipia kiingilio kiandae kwa ajili ya usafiri wako. Hicho kiasi ambacho ungekitumia labda 5,000 yako ulipie mzunguko, nenda kaandae ubwabwa wa sikukuu. Sisi tunataka we uje Benjamin Mkapa Jumamosi, focus yako iwe kwenye mechi tu. Familia uhakika wa kula ubwabwa wa Pasaka upo. Kwa ndugu zangu na mimi ambao tunakuja mzunguko, tusipoteze hii fursa. Na kwa wana Yanga, uongozi ulisema hii ni mechi ya wananchi. Tunawaomba ambao mnasafiri kutoka mikoa mbalimbali muwai, mageti tutayafungua mapema iwezekanavyo. Muwai Benjamin Mkapa Jumamosi, kwa sababu wanachokwenda kukifanya wachezaji wetu, mwisho wa siku tunaokwenda kufurahi zaidi ni sisi. Kwa sisi twende tukawatengenezee wachezaji hamasa ili watufurahishe zaidi baada ya dakika 90. Nimezungumza na wanayanga na narudia kuzungumza hapa leo rasmi kwenye press conference. Kwenye mechi hii sijui labda yupo mniambie, sijasikia mchambuzi hata mmoja Akitoa chance za Yanga, sio kumtoa hata kumfunga Mamelodi Benjamin Mkapa. Waandishi wanakuwa 50-50 hivi. Wanaisifia Mamelodi alafu akija kwa Yanga wanasema lakini mpira unadunda. Yaani wanaisifia Mamelodi, ikija hoja ya Yanga lakini mpira wa matokeo matatu bwana. Niwaambie wana Yanga, sisi tunaijua timu yetu kuliko mtu mwingine yoyote yule nchi hii. Sisi wana Yanga tunaijua timu yetu kuliko mtu mwingine yoyote yule. Na sisi wana Yanga tunaamini tunakwenda kushinda mchezo. Tunakwenda kushinda kwa matokeo mazuri Benjamin Mkapa siku ya Jumamosi. Hii tunaliamini sisi wana Yanga 100% na halina doubt kwenye vifua vyetu. Tunaliamini kwa sababu A, tunaamini quality ya benchi letu la ufundi, B, tunaamini standard ambayo wako nayo wachezaji wetu sasa hivi. Juzi niliwapa challenge ndugu zangu waandishi wa habari. Bahati mbaya hakuna nilikuwa kwenye space moja ya Twitter na sikuona mtu akinijibu pale. Niliwaambia zamani miaka 10 20 iliyopita huko, ungeambiwa chukua kikosi cha Mamelodi Sundowns na cha Yanga alafu tengeneza combine yao, pengine ungepata shida kuingiza mchezaji wa Yanga au ungeingiza mmoja. Lakini sasa hivi 6 mpaka 7 wa Yanga wanacheza Mamelodi Sundowns. Sasa hivi kikosi cha Young Africans 6 mpaka 7 wanacheza first 11 ya Mamelodi Sundowns. Yaani ukiamua utengeneze combine ya Young Africans na Mamelodi 6 mpaka 7. Kama wewe ni Muislamu safi, Mkristo safi, unaweza 50 kwa 50. We have quality jamani. Hii timu Yanga kwa sababu iko Tanzania hapa ni kama mmeizoea hivi. Lakini Yanga hii ndio ingekuwa inatoka labda Kongo hapo. La haula wala quwwata. Ingeandikwa, ingechambuliwa. Lakini tuko nayo hapa Jangwani jijini Dar es Salaam. Kwa hiyo mnaona kama kawaida. Lakini Yanga quality yake sasa hivi iko mbali, ndio ukweli huo. Hii nimewapa assignment. Najua mtaenda kuchambua, kachambua nitakuwa nasikiliza. Ukichambua napiga simu. Tujadili mimi na wewe, nakwambia wachezaji 6 mpaka 7 wa Yanga. Au kama kuna mchambuzi amekuja hapa aje live tufungue mjadala hapa. 6 mpaka 7 wa Yanga wanaanza kikosi cha kwanza cha Mamelodi Sundowns. Ni fact. Weka wake wewe niweke wangu tujadili. Kipa Mamelodi yule kacheza sijui nini Diarra. Yaani wewe tunapiga na sio hoja zetu. Beki ile yao. Yaani usisahau unapomsifia wa Mamelodi, kumbuka hiyo namba Yanga anacheza nani? Sasa Mamelodi wa mtu kutoka Colombia, midfielder ana dambu dambu. Sisi tuna profesa, tunaye Stephane Aziz Ki. Vipi? Mbona usemi? Wewe unang'ang'ania tu Colombia, yaani rangi ishakuchanganya. Colombia ananyumbulika, nyumbulika. Sisi 6 mpaka 7 wa Yanga wanaanza first 11 ya Mamelodi Sundowns. Fact, na sio siasa, ni fact. Niko tayari kujadiliana na mtu yoyote yule. Kama yupo hapa aje mbele hapa. Watanzania tuanzishe mjadala. Yoyote anayebisha aje hapa. Tuzungumze quality yetu na quality ya Mamelodi, tuanzishe mjadala hapa. Sisi Yanga tunaamini tunamfunga Mamelodi na hatutaki opinion zenu. Nyie chambueni mnavyoweza kuchambua, ila sisi Yanga tunawapa ujumbe wetu very clear. Sisi tunakwenda kumfunga Mamelodi tarehe 30 Benjamin Mkapa. Chambueni mnavyoweza, ila fact inabaki hapo, kwa sababu sisi Yanga hii mechi tunaitaka na tumeamua kwenye hii mechi. Na kama kawaida yangu niwaambie wana Yanga wenzangu, naamini na nitaendelea kuamini mpaka siku ya mwisho wa maisha yangu. Jambo lolote Yanga likilinuia hilo jambo, Yanga haijawahi kufeli. Yanga kama Yanga ikanuia jambo kulifanya, Yanga haijawahi kufeli. Toka niko mdogo mpaka sasa hivi nipo kiongozi wa Yanga na mpaka nitakuwa mwisho wa maisha yangu, hiyo sitabadilika. Nimeshuhudia mengi ya Yanga. Mamelodi pia tumnuie.
Niwaombe wana Yanga wenzangu, huyu pia tumnuie kama tulivyowahi kunuia mengine. Tupo kwenye funga hapa. Kila mwenye dua yake anayoweza kuifanya mwana Yanga, kaa kitako, ongea na Mwenyezi Mungu, mwambie hapa hapa hapa, unajua huu ndio wakati mzuri huu. Kama msimu uliopita, yaani wakati ambako watu kama hawatuamini amini, sisi ndo tunatakaga hapo. Hapo watu kama wana mashaka mashaka hivi, sisi Yanga ndo tutapata manija, yaani hapo. Wana Yanga wenzangu, hili jambo tulibebe wenyewe. Sisikilize uchambuzi wa nani wala wa nani. Uchambuzi wako wewe ni Aziz Ki anacheza kwenye pitch, atakuchambulia mechi pale dakika 90. Tuibebe mechi yetu wenyewe, tuwekee dhamira, tuinuie Mamelodi na wai tu kuwafanya vibaya hawa wanakufa pale. Na hamasa niliyoiona kwa wana Yanga, utayari wao wa hii mechi, nina confidence ya kuzungumza hata mara 60 hapo, Yanga anashinda Benjamin Mkapa. Niliwaambia kauli hii hii mechi na Belouizdad, mkaenda kunikatia vipande mkanitunzia. Ngoja ngoja wapigwe tumtolee. Mpaka leo mmevitunza. Niliwaambia huyu anakufa goli 4 hapa. Mkajifanya wajanja mkakata, mkatunza library kwamba tukitolewa mposti. Mpaka leo mmevihifadhi, futeni vinajaza hizo MB zenu huko, futeni. Vinajaza huko storage yenu, futeni tu. Na hii ya leo najua mnakata tena hii. Kama Yanga wanamfunga Mamelodi mnakata. Au anatokea mmoja wenu anaposti kinafiki eti msikilize huyu. Sisi tunamfunga Mamelodi jamani, huu ndio ujumbe wetu Young Africans. Mamelodi anakufa Benjamin Mkapa. Na hiyo kazi wana Yanga wanakwenda kuifanya. Uongozi wetu umeshaturahisishia sisi wana Yanga. Kule ambako mzunguko wengi ambako tunakwenda tumeshaambiwa twende ni bure. Hakuna tena gagaziko la moyo hii mechi ukiifikiria kwamba hii 5,000 yangu hii, sasa kesho sikukuu na nini. Tumekuachia uenjoy sikukuu yako kwenye mkesha raha tunakupa sisi pale Benjamin Mkapa. Kwa hiyo niwakaribishe sana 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 mashabiki, wanachama na wapenzi wa klabu ya Young Africans, lakini niwakaribishe Watanzania wote wanaopenda mpira na wanaoitakia mema nchi yetu, tuje Benjamin Mkapa kwa ajili ya kuishangilia Young Africans tuweze kupata matokeo mazuri. Matokeo mazuri ya uwanja wa nyumbani ndiyo yatakayotupeleka kwenye mchezo wa marudiano kwa kishindo. Matokeo mazuri kwenye mchezo huu ndiyo yatakayotoa wanayanga kwa nguvu kubwa kuelekea mchezo wa marudiano kwa kishindo. Nimezungumza mchezo wa marudiano kabisa kwa sababu wanayanga moja kwa vitu ambavyo wanataka pia kuvisikia kwa sasa hivi. Mwenyekiti, Sauzi hapo tu. Sauzi hapo tu. Sisi huyu tunampiga hapa, alafu tunahamia kwao. Yaani wanayanga kama walivyofanya Rwanda, kama walivyofanya Kongo, walivyofanya mechi na Marumo Sauzi, wanataka tena kusafiri na timu yao kutoka hapa kuelekea South Africa. Sasa mimi ni nani nibishane na wanayanga wakishaamua wanataka kwenda? Wewe wanataka kwenda. Uongozi ukaniambia tutengeneze mifumo ambayo mashabiki wetu watapata nafasi ya kusafiri na timu kuelekea South Africa. Namba moja, sikiza kwa makini hapa. Namba moja, mnakumbuka last season wakati tunacheza na Marumo Gallants Afrika Kusini, tulitengeneza mchezo wa twenzetu kwa Madiba ambao wanachama wa Yanga, mashabiki wa Yanga 10 wakapata nafasi ya kujishindia ticket na kusafiri na timu kuelekea Afrika Kusini. Msimu huu tunakwenda kufanya tena. Tuna twenzetu kwa Madiba season 2. Alafu tumeiongezea na slogan pale, kwao kama kwetu. Yaani kule kwao kule tunataka tupafanye kama kwetu. Naelewa mwenezi?